Karibishe katika saa ya neema na kweli. Ni saa yenyewe kabisa, nikitazama imefika, na tuko tu kuzungumza maneno ya uzima kama kawaida. Saa ya neema na kweli ni kuongea tu kweli, hamna zaidi ya hapo. Kila tutakachoongea ni kweli kabisa kabisa, na tunategemea wewe ushirikiane na sisi kupokea tu hiyo kweli ili mwili wa Kristo ujengwe. Naitwa Pastor Caesar, mzee wa neema. Leo nipo na mwanafunzi ambaye tunataka tu tuzungumze naye. Kama kawaida, nimekuwa naleta mwanafunzi mmoja au na mwingine, tunazungumza tu haya maneno ya neema yanafanya nini. Maana yamkini wewe unasikiliza tu afu unaweza usijue yanachofanya, kwa sababu yana mchezo kama gogogo, yanagonga tu kaka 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 kaka. Sasa wewe unaweza usione, utafikiri yule gogogo hafanyi tofauti, lakini ukija baada ya siku tatu unakuta gogogo ametengeneza shimo kubwa. Ukija baada ya wiki anaandaki kabisa. Ndivyo yalivyo haya maneno ya neema. Nikukaribishe ukae kabisa mkao wako na usiache kumjulisha mwenzio, mwambie bwana mzee wa neema yuko hewani anazungumza maneno ya uzima. Nimekwambia niko na mwanafunzi. Msiiti wageni, sinti mgeni, ila niko na mwanafunzi. Tunazungumza tu maneno ya neema. Karibu sana.
Asante sana mchungaji. Yeah.
Ya mtazamaji wa Saa ya Neema, nataka tukujua we nani, jina lako na nini hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Penina Bikaka, ni mwanafunzi, naweza kajiita sasa nishakuwa mwalimu wa neema. Yeah.
Mwanafunzi ushakuwa mwalimu wa neema.
Nishakuwa mwalimu,
Hapo anasema mwanafunzi akifika mahala anafanana na mwalimu, ila hawezi kumzidi mwalimu.
ndio maana yake. Hawezi. Amina.
Ya, karibu sana Penina.
Nashukuru sana.
Ya, Penina anaposikia wewe ni mwanafunzi na leo umefika unakuwa mwalimu, anataka kujua zaidi tu.
Yeah.
Tuambie tu kitu kimoja. Ni nini hasa leo kimekufanya mpaka ukaamua kuja tu kwenye kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema uzungumze na mimi pamoja na watazamaji? Hicho tu tunataka kujua.
Mimi kwanza kilichonivutia sana, natamani sana watu waelewe nini maana ya neema na neema inafanya kitu gani kwao. Mimi kwa upande wangu kwanza nikushukuru kwa kuijua neema, na neema kweli imekuwa neema juu yangu, na mimi natamani sana kila mtu ajue maana ya neema, na ndio maana nimefika hapa ili niweze kuwaelezea watazamaji wanaonitazama, wanaosikiliza vipindi hivi vya television waweze kuelewa nini maana ya neema. Neema kwanza, neema inamweka mtu kuwa huru. Neema haimfungi mtu yoyote pale hasa anapotambua kuwa neema iko juu yake.
Ni sawa. Yaani nataka unipe picha kwamba yani hiyo neema ambayo unasema inakuweka huru na vitu kama hivyo, nini kimetokea kwako? Yaani mpe picha huyu mtazamaji, nataka asikie kabisa, ajue kabisa kwamba ilikuwaje, ikoje na inakuwaje.
Nikisema neema mimi imeniweka huru, nakuwa na maana nyingi. Unajua huko tulikotoka kwenye makanisa yetu yale tuliozaliwa, tumezaliwa tukikuta baba labda yuko dini hili dini hili, tukawa tumejiunganisha huko tukakuwa huko. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi kwa upande wangu niliona vilikuwa vimenifunga. Cha kwanza, tumezoea kuishi mazoea ya dini, ambayo mazoea hayo ya dini yana mambo mengi yamejificha ndani yake. Lakini baada ya kukutana na wewe mzee wa neema, nimegundua vitu vingi sana. Tunaweza tu kuwazungumzia tu kitu kidogo ambacho hata watu wengi wanakielewa. Unaona, kuna somo moja ambalo lilifundisha kuhusu njia ya msalaba. Unaelewa? Pale mtu unaposema nimeokoka, nimempokea Yesu, ni kwamba unaidhirisha ile kazi ya Yesu Kristo aliyofanya msalabani. Lakini katika madhehebu haya tulionayo, kuna ile wanasema umeokoka uombe ile sala, ile sala ya toba, sijui unifute katika kitabu hiki, uniandike katika kitabu hiki.
Sala ya toba.
Lakini baada ya kuwa nahudhuria haya masomo nikaona kumbe mbona bado tuko nyuma sana. Hivi huyu Yesu aliyefanya ile kazi msalabani atakuwa tu kila wakati tu anatoa huku anaweka huku anatoa huku anaweka huku, ni vitu ambavyo havipo.
Anafuta huku, anaandika huku.
Anaandika huku. Kumbe ni vile vitu
Wakati mwingine anakasirika, anakutoa huku tena anakurudisha huku.
anakurudisha huku. Kumbe ni vile vitu ambavyo kumbe mtu ukishagundua kazi alishamaliza.
Ni wewe tu kujitambua kweli hii kazi imekwisha juu yangu, na ukaipokea ukajua hii kazi imekwisha juu yako. Wewe huna dhambi, mwenye dhambi alishachukua. Wewe kazi yako tu ni kumkiri, kumfata anaotaka umfanye. Na hiyo ndio neema. Ya, hilo ni la kwanza. La pili, nimejifunza ukiwa ndani ya neema unakuwa huru. Kwanza huhesabiwi dhambi. Nani anayeweza kuhesabia dhambi? Kwa sababu umeshakuwa mwana huru. Hauna dhambi. Kila kitu kilishaisha. Na hivyo vitu ndio ambavyo unakuta hata kwenye makanisa mengine wanafundishwa kuhusu masuala ya toba, sijui vitu gani. Unajua mimi kwa sasa hivi hivyo vitu kwa kweli mimi sina. Mimi ni mwana huru kabisa. Na nimesamehewa dhambi, sina dhambi kabisa.
Mwana wa Mungu.
Maana yupo aliyebeba. Sina haja ya mimi tena kuendelea kumrudisha msalabani, maana atakuwa sikubali ile kazi ya Yesu Kristo aliyofanya pale msalabani.
Kwa hiyo ukisema kwamba huwezi kumrudisha msalabani, una maana kwamba ukifanya nini unakuwa umemrudisha msalabani kwa ulivyofahamu?
Aha, unavomrudisha msalabani ni ile unavyokiri kuwa kwanza umesema umeokoka. Alafu bado unaendelea kuomba sala ya toba.
Kwamba umeokoka, umeokolewa, lakini bado unasema una dhambi.
Umeelewa? Umeokolewa. Una dhambi. Wakati dhambi kama wewe umeokoka, dhambi sameshachukua. Hivi mtu umeweka kitu chako kimechukuliwa, unaweza ukakiona? Si uwezi kukiona, si ni kwamba hakipo. Kwa nini watu tusikubali kuwa hatuna dhambi? Kwa wale wanaosema wamemkiri Yesu Kristo, huna dhambi. Na hiyo ndio neema yenyewe ambayo Yesu Kristo alituachia, ambayo sisi tunatakiwa kuishi kwayo. Yeah. Ndio hilo ndio nataka kuambia watazamaji, jamani, sisi tuishaokolewa. Ukiwa na neema wewe ni mwana huru kabisa. Umesamehewa dhambi. Huna unachosumbukia, maana yupo yeye aliyebeba hii mizigo ambaye ni Yesu Kristo. Unaona, tunatakiwa kumfuata na kumkiri yeye. Nafikiri kila kitu kimekwisha. Utakuwa huru tu.
Kila kitu kimekwisha.
Kila kitu kimekwisha. Mimi sina dhambi. Na naishi kwa neema. Kila kitu yeye ananipa.
Uliniambia wakati fulani baba yako alikuwa mchungaji.
Ndio.
Sasa umesema hapo yale madhehebu ambayo tumekuwa nayo huko tangu mwanzo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ulikuwa unakisikia tangu nyumbani ukiwa mdogo kuhusu hizo teaching ambazo zilikuwa zinaendelea.
Yaani hayo ni maisha ambayo mimi nimezaliwa nimeyakuta mpaka nikakua, mpaka nilipokutana na wewe mzee wa neema nikaamua kutoka huko. Yaani ni mambo ambayo yapo na mpaka sasa hivi bado yanaendelea kwa wale watu ambao hawajaweza kupata neema hii ya kusikiliza, hawajamkubali Yesu.
Wale ambao hawajamkubali Yesu. Kwa sababu wanaenda kanisani ila hawajamkubali Yesu.
Kwenda kanisani wanakwenda, lakini sasa je, wanakutana na watu sahihi ambao wanaelewa maana ya neema? Umeelewa? Hilo lazima. Kwenda kanisani, makanisa yako ni mengi, lakini je, wanakutana sahihi na wale watu wanaojua neema? Wanaojua neema ni wachache. Wako kweli wengi, wahubiri, walimu, umeelewa? Lakini kikubwa, je, hii neema wanaifahamu? Hii neema wanaifundisha ipasavyo? Ili hata wale wanaoingia kwenye yale makanisa, je, wanaipokea, wanaielewa?
Yaani kazi ya neema ina.
Kazi ya neema inakuwaje? Na Yesu alifanya nini? Na unatakiwa kuwafundisha nini watu kwa kipindi hiki baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani na kufufuka? Yeah.
Sasa mtazamaji akiwa anakusikiliza na kukutazama anapata kwamba kuna mambo fulani unayoongea ambayo yapo kwenye ulimwengu fulani wa roho.
Ndio.
Yapo kwenye ulimwengu fulani wa roho. Sasa haya mambo yametokea vipi? Yaani yamekusaidia nini kwenye ulimwengu wa kawaida unaoishi? Yaani hali ya kawaida tu ambayo kipindi cha nyuma ulikuwaje, leo ukoje, kwa kusikia tu hayo maneno.
Yaani kwanza kwa kusikia haya maneno mimi naweza kusema kwanza yameniweka huru. Ni mtu ambaye sina wasiwasi. Umeelewa? Zamani nilikuwa nikijihesabia dhambi, umeona? Nikawa na visasi, umeona? Lakini baada ya kukutana na neno la neema, mimi hata unipige tu, nitakwambia nimekusamehe. Ni kwa nini nafanya hivyo? Ninafanya hivyo kwa sababu hata Yesu Kristo yeye alinisamehe dhambi zangu. Na mimi napaswa kumsamehe mtu yeyote yule. Hayo ni maisha yangu ya mtaani ambayo mimi naishi nayo. Na kweli yamenifanya kuwa huru.
Yamekuletea tofauti yoyote ya muonekano mtaani, kwamba hapo zamani labda ulikuwa hivi, labda kuna mtu mmoja ulishakutana akasema Penina amebadilika, au alimwambia mtu au nini?
Kwa kweli kwa mtaani niko tofauti sana sasa hivi. Yaani wakiniona napita, hata nikizungumza nasema Kristo anazungumza.
Wanasema wao
Wao wanasema Kristo anazungumza.
anazungumza.
Maana hata maneno yanotokayo sasa hivi ni tofauti na nyuma.
Mimi nilikuwa ni Kristo.
Ni Kristo tu. Sasa nyuma ilikuwaje?
Ngumi ngumi, jino jino, ubabe.
Eh?
Lakini sasa hivi niko yani niko simple.
Ulikuwa mbabe kweli kweli.
Vibaya mno.
Dakika sifuri tu.
Hiyo ni sifuri nyingi.
Dakika sifuri nyingi.
0.0.
0.0.
Yeah.
Isharuka ngumi.
Vibaya mno. Lakini sasa hivi niko huru napita.
Uko mwanana.
Alafu kinachonisaidia sasa hivi sina mtu wa kumbeba wala simuhesabii mtu dhambi. Unaona, simchukui mtu kumbeba. Maana naona mbona yupo aliyebeba. Kwa nini mimi tena nibebe? Mimi nahitaji kurelax. Yaani nahitaji kuwa mwepesi. Maana yupo alishakwisha kubeba na kumaliza. Mimi kazi yangu ni kuishi ndani yake. Yeah, maana ameshaniweka huru. Yeah. Mimi nilichopewa na mzee wa neema ni maneno tu. Maneno ya uzima. Maneno.
Kabla ya hapo Penina, nakumbuka ilikuwa ukikaa viti virefu umekaa
Yeah.
mpaka che.
Yeah.
Eh? Vipi sasa hivi?
Ndio kama nilivyokuambia mtazamaji, nimebadilika. Kristo anaishi ndani yangu, nataka nionekane kama Kristo alivyo.
Kuna mtu labda alikwambia bwana Penina, bwana pana, bwana wewe utakufa unavyokaa viti virefu namna hiyo. Nikizungumza viti virefu namaanisha kugonga yale mambo yetu, si ndio? Kuna mtu labda alikuja akakwambia Mungu atakuua kwa sababu unakunywa mambo hayo na nini vitu gani au nini kilitokea?
Hayo mambo ya viti virefu nilishasikia sana, mpaka hata watumishi walinifuata. Kwanza walikuwa wakinifuata kwa kunihukumu kuwa wewe ni mtoto wa mchungaji. Hiki kitu unachofanya sicho, dini haipendi na nini.
Lakini
Mimi kwa kweli niliwasikiliza, sikutaka kubishana nao. Lakini mimi ninachojua sihukumiwi kwa kilaji wala kilevi. Yeah. Maana najua kimuingiacho mtu bali kimtokacho ndio najisi. Sawa, katika hilo mimi kwa kweli kwa upande huo kwangu mimi bado sijaona ni dhambi.
Yaani mimi ninachomaanisha kwamba ilikuwa kila wakati ulikuwa unataka. Sasa mfano sasa hivi sasa hivi hata kama unakunywa hicho kinywaji, chukulia unakunywa hicho kinywaji, lakini kuna tofauti gani kati ya sasa hivi na kipindi cha nyuma?
Tofauti iko kubwa sana.
Kama nini?
Kwanza muda wa kuingia basi sina sasa hivi.
Muda wa kuingia ba huna sasa hivi.
Wa kuingia kwenda kunywa. Sina.
Kwani umeenda wapi huo muda?
Yaani nimejikuta tu, yani naona kuna vitu ambavyo Mungu amevifuta.
Yaani kalifuta tu automatic.
Automatic yani vimeondoka.
Yaani unajua hata huwezi kwenda tu.
Baada ya maneno. Unajua unaposikia maneno, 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 unasikia maneno ya uzima, maneno ya uzima, maneno ya uzima. Kuna vitu vinaachia pasipo wewe kujua, vinaachia tu.
Kwa sasa hivi unaweza kukaa wiki mbili hujaenda ba.
Na wala sijanywa. Yaani niko vizuri. Wala sina shida yoyote.
Kipindi cha nyuma ilikuwa inawezekana hiyo?
Haiwezekani hata masaa mawili, haiwezekani.
Masaa haiwezekani.
Mawili haiwezekani.
Lazima ustuke.
Nikashtue. Lakini kwa sasa hata wiki, mwezi nakaa.
Na wala huoni shida.
Yaani roho yangu iko na amani, hamna.
Wala kiu haiji. Okay.
Sina kabisa.
Kwa hiyo ni issue ya maneno tu.
Ni maneno maneno. Unapopata mtu anakupa maneno ya uzima, maneno yanayokujenga, lazima na wewe utajengeka. Maneno yale yanayokupa ile hofu, kukwambia ukifanya hivi utakufa, yale yanakwenda kukuua. Mimi nashukuru nimekutana na mzee wa neema, umenipa maneno ya uzima ambayo mpaka sasa yamenisimamisha.
Okay.
Ndivyo unavyoniona hivi nilivyo leo, sivyo nilivyokuwa jana. Mimi mwenyewe nashukuru. Ni maneno tu ambayo niliyasikia kutoka kwako ndio yamenibadilisha.
Okay. Hakuna maombi rasmi tulifanya.
Mimi kwa kweli sitaki kuzungumzia masuala ya maombi ya kusema Baba katika jina la Yesu si unaniwekea mkono. Hakuna maombi tuliyofanya. Mimi ni maneno.
Ulifika unakaa kwenye kiti tu.
Nasikiliza, naondoka nalo.
Basi.
Nasikiliza, naondoka nalo. Na ndiyo yamenisimamisha mimi mpaka hivi nilivyo.
Kuna chochote ambacho mume wako labda alikinoti akakizungumza labda kwa sababu kwa ajili ya hichi, yani chochote tu alizungumza kuhusu badiliko au kunotice kabisa?
Badiliko la kwanza nililoliona, Ni maneno.
Mhm. Yale unaotoa.
Maneno unayozungumza
Mm.
yamekuwa tofauti na kile kipindi cha nyuma tulivyokuwa tukizungumza.
Mhm.
Akasema hakika huku unakokwenda kweli kuna maneno, nipeleke nami niende.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku nilishawahi kumleta kama mara mbili mara tatu.
Ya, ulikuja naye. Kama mara mbili umekuja naye. Mm.
Na mimi pia napokwenda nikija nikisikia somo la Jumapili hili limenivutia, huwa natamani sana na mwenzangu angekuwepo hapa na yeye akalisikia hili, lakini najitahidi ninavyorudi nyumbani kwa maneno yale niliyopata, na mimi pia naenda kumwambia.
Mm.
Nampanga sasa, Jumapili mme wangu twende.
Mm.
Na unaona sasa Jumapili tukija ujue ni lile somo la Jumapili lililopita nimekwenda kumpelekea, akalikubali, tukaamka naye tena tukaja naye kanisa, naye akapata la kwake.
Ulilipeleka nyumbani. Kwa hiyo ameona mabadiliko.
Ameona mabadiliko makubwa sana, si kwake tu yeye, hata kwa majirani, mpaka kwa watoto wangu.
Mhm. Mhm. Mpaka kwa watoto wako.
Ndio
Uniambie kuhusu hicho.
wamenikubali, wanasema mama umebadilika sasa hivi, sivyo ulivyokuwa. Na nikizungumza wanasema kweli mama umeongea.
Mm.
Yeah, tofauti na nyuma.
Nyuma ulikuwa ukiongea inakuwaje?
Au nini bwana pombe huyu. Lakini sasa hivi nikiongea nasema kweli mama umeongea.
Chapo.
Hilo namshukuru Mungu. Niko huru.
Yaani ngoja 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 ngoja. Nipe break kwanza, nipe break kwanza. Yaani kwamba ulikuwa unaongea na kwa mtoto kabisa na unasikia unasema wewe chapo bwana.
Hii nini pombe hizo?
Ilikuwa katika level hiyo.
Ilifikia. Lakini sasa nikiongea nasema kweli mama umeongea.
Mm.
Nilifikia hivyo. Yeah. Namshukuru Mungu.
I see. Mm. Kwa hiyo umefanywa upya.
Nimefanyika kuwa upya.
Yaani kwa lugha nyingine umebatizwa.
Upya. Sio kwa yale maji wanaosema maji mengi yale, unaenda baharini, unaenda mtoni.
Mm.
Mimi nimesafishwa kwa damu ya thamani ya Yesu wangu
Kwa neno.
na neno.
Amen.
Yeah.
I see. Kwa wanasema mama amezungumza. Na wengine wanasema huyo ni Kristo wanasema.
Ndio.
Okay. Imekaa vizuri sana. Imekaa vizuri. Vipi maeneo unayofanyia kazi?
Maeneo ninayofanyia kazi nashukuru Mungu amenibariki.
Mm.
Wateja napata kwa kutumia neno.
Mm-hmm.
Yeah.
Wateja wanapata kwa kutumia neno.
Yeah. Mimi kazi yangu sasa hivi ni kutamka. Maana yupo anayeshughulika na mimi.
Hebu niambie unatamkaje? Huyu mmoja akisikia hivyo, wote wana shughuli zao, wote wana shughuli zao.
Ndio.
Na wanapenda wakifika wafanye shughuli na wafanikiwe. Hebu tuambie wewe ulikuwa kwa sasa hivi ukiamka ukienda kwenye shughuli zako unafanya nini ili na huyu naye aondoke na hilo neno?
Cha kwanza mimi ninapofika kwenye shughuli yangu, kwanza ni kuomba, kushukuru.
Mm. Mhm. Mm.
Lazima nishukuru kwa jinsi nilivyolala na nilivyoamka.
Mhm.
Cha pili, namwambia kazi hii ni wewe uliyenipa. Unajua wateja wanatoka wapi.
Mhm.
Ila Baba, naomba wateja waje hapa.
Mm. Mhm. Mm.
Na kweli wanakuja. Ni kutamka tu, kwa sababu nina imani na kile ninachokizungumza.
Mm.
Najua ni nani nayempa hiyo message, ambaye ni Mungu wangu.
Mm.
Anatenda.
Wateja wanakuja.
Wanakuja.
Na mwingine sana anajiuliza, okay, wewe unafanya kazi gani? Maana ukisema wateja wanakuja, watu wanataka kujua sasa wateja wa nini? Wewe unafanya shughuli gani?
Okay, mimi nafanya kazi ya ushonaji nguo.
Mhm. Unashona nguo wapi?
Nyumbani kwangu Makongo.
Makongo.
Wanakuja pale pale.
Wala hujafungua ofisi mahala fulani.
Sina mimi Yesu ameniambia nisihangaike. Nisitumie nguvu. Sina haja ya kutumia nguvu mabavu.
Bwana ndio mchungaji wako.
Sipungukiwi.
Upungukiwi na chochote.
Wapi? Wanakuja tu wenyewe. Upo mama wa?
Mm.
Nipo.
Mhm.
Uko nyumbani nipo, wananikuta tu kwenye cherehani yangu. Wanakuja. Namshukuru Mungu.
Nyumbani.
Nyumbani.
Tena Makongo.
Tena ndani.
Sio nje, barazani.
Yaani hapo ninapokuambia ni Makongo kwa ndani ambako sio tena barabarani kusema itakuwa chocho.
Ah, yani sio barabarani, unaingia chocho.
Sasa kwa nini nafanya hivyo?
Yupo anayeshughulika na mimi.
Ina maana kuna mteja labda anaweza kutoka Mwenge, kutoka wapi, anakuja Makongo.
Sio Mwenge, mimi na wateja wanatoka Mkuranga.
Mkuranga.
Ya. Mbele ya nani ya Gongo la Mboto huko unakwenda huko mkoa mwingine huko. Wanakuja wananifuata.
Wanapanda basi wanakuja Makongo.
Kazi ya Kristo.
Kristo anawaburuza huko analeta huko.
Anawapa usafiri, wanakuja.
Anawapa usafiri.
Wanafika kwangu.
Umetumia neno gumu kuwaburuza. Anawapa usafiri.
Wanakuja kwangu.
Anawapakia kwenye usafiri.
Wanakuja kwangu.
Wanakwenda kwa Mama Warren, mtoto wake.
Mama Warren. Yeah. Yeah. Hata niache nilale njaa hata siku moja. Riziki itakapotokea wewe huwezi amini, watu watakuja tu.
Sio maombi sasa labda ya nani kuhusu hiyo baba nafungua nguvu za giza, lete lete hela, lete hela, unazungumza tu hivyo.
Yaani mimi katika hilo sipo, kwa sababu mamlaka na nguvu alishanipa. Kwangu ni kutamka tu. Na sina maombi ya kusema nafunga nguvu za giza. Kwa sababu nguvu ya giza inakujaje kwangu mimi niko mweupe? Unajua nuru na giza ni vitu viwili tofauti, eh?
Unaifukuza giza imekujaje kwanza?
Kwanza inanifikiaje kwanza? Huo muda wa hiyo nguvu ya giza kufika kwangu inakujaje?
Yaani kwa mfano mwanga namna hivi ulivyong'aa hivi.
Mimi niko tuko giza linakujaje?
Sasa giza inakujaje hapo?
Hata giza likija mwanga unaufunika.
Kwa hiyo huwezi kuomba kufukuza nguvu za giza.
Mimi maombi hayo kwa kweli yalikuwa ni zamani.
Maombi ya kitumwa.
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu nimejua kuomba. Maana yule baba natakiwa sio kuomba, kuongea naye. Maana
Mnazungumza na baba.
sasa baba atamwacha mwanae alale njaa?
Hapana.
Baba atamwacha mwanae asivae?
Hapana.
Basi huyu atakuwa sio baba huyu nayemtegemea. Mimi kazi yangu tu ni kumwambia muda umefika baba, nahitaji kula. Na chakula ananipatia. Baba, muda umefika, nahitaji wateja.
Wateja wanakuja.
Wanakuja. Ni kutamka tu. Na ujue huyo unayemwambia ni nani.
Na uamini kwamba yupo.
Yupo na anatenda kazi hizo unazozitaka wewe. Basi simple tu.
Hakuna kujikakamua.
Sina mimi maombi yale ya kufunga tatu kavu sijui nini, hapana. Mwili wangu Mungu amenipa wa kula. Nitafunga kwa ya
Ngoja kwanza, sijakusikia vizuri. Mwili wako Mungu amekupa mwili wako kufanya nini?
kula chakula.
Kula.
Kula.
Ndivyo alivyokuumba.
Ya.
Ameweka mdomo utafune.
Ya.
Ameweka koromeo imeze.
Ya.
Na tumbo lipokee.
Ya. Mimi mafungo ya wiki moja mwezi mimi kwangu sina. Lakini mimi mbona mambo yangu yanakwenda? Mimi natamka tu. Na kushukuru. Ya. Napopata lazima nishukuru, maana amenipa. Si nimemuomba amenipa, nimshukuru. Ndio maombi yangu.
Okay. See.
Kwa sababu najua kila kitu ni haki yangu. Baba anipe.
Sio kwamba anakupa anapopenda yeye. Ni haki.
Ni haki yangu. Baba anipe.
Yaani ukienda kwake unamwambia baba, hii ni haki yangu.
Naomba ni haki yangu. Na kila ninachomuomba baba yangu anajua mwanangu anaomba ni haki yake.
Tumpatie haki.
Lazima nimpatie haki yake.
Ina maana asipokupa anakuwa amekudhulumu.
Amenidhulumu na hawezi kunidhulumu na hajawahi kunidhulumu mpaka leo hii ninavyomuomba.
Kila wakati haki yako amekupa.
Anajua wajibu wake juu yangu mimi, nami pia najua wajibu wangu juu ya baba yangu.
Nimependa hiyo. Wewe unajua wajibu wako juu ya baba.
Na baba anajua wake juu yangu mimi.
Na baba anajua wajibu wake juu yako. Nimependa hayo maneno. Yamekaa kinamna ambayo inafunika sana mambo ya kujitahidi. I see. Kwa hiyo wewe ndio Penina, na ndio wewe kabisa umezungumza, wamekusikia, na ndio wewe unaishi tu kama mtoto wa Mungu.
Ndio. Ndio. Mimi naishi kwa kweli, nafurahia maisha ya neema. Haya maisha nayafurahia, maana huu wote ni mpango wa Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi ukiambiwa sasa urudie Torati na kwa
Kwa kweli hapo sitaweza. Maana sihitaji kufa.
hauhitaji kufa.
Sihitaji kufa. Naweza kuwa nimekufa wakati naishi. Sihitaji kufa wakati ninaishi. Nahitaji kuishi katika uzima.
I see.
Yeah.
Makongo, cherehani, fundi unashona, Makongo ndani kabisa, na wateja wanakuja.
Yeah. Ndio. Yeah. Wanakuja.
Anawaleta Baba yupo.
Kwa hiyo kumbe unamwambia huyu mtazamaji wetu na msikilizaji kwamba issue sio ulipo.
Haijalishi.
Issue ni nini?
Issue ni wewe, yule unayemuomba ni nani? Unayemtegemea ni nani?
Ni nani?
Na anafanya nini juu yako? Kwenye kazi yako, kwenye familia yako, anafanya nini? Ukilitambua hilo, maisha simple. Yuko Yesu aliyemaliza kila kitu. Yuko Baba ambaye hutupa kila kitu. Tunachotakiwa sisi ni kuamini tu yale aliyozungumza, yale aliyonena juu yetu. Yaani umemaliza. Mimi sihesabiwi kitu chochote. Wewe ukinihesabia dhambi ni wewe.
Wewe ndio unahesabu.
Wewe ndio unahesabu.
Ila mbingu haikumbuki.
Hata yule aliyechukua kwanza alishasahau kama Penina alikuwa na dhambi zamani. Yaani hakumbuki. Yaani hakumbuki. Yaani hata ukimkumbusha ukamwambia eti yule alikuomba umfute kwenye kitabu hiki umwandike, hakumbuki kwanza, hata huo muda hana. Anaambia muache mwanangu aishi huko.
Unapokuwa unaongea rahisi sana. Hivi ni rahisi kiasi hicho kuwa mtoto wa Mungu?
Ni rahisi kwa sababu nimepokea maneno. Haya ni maneno ambayo nimelishwa. Naishi ndani ya hayo maneno. Na hili neno ambalo mtu kimwambia ataona mbona ni simple ukilielewa kama mimi nilivyolielewa na kupokea na kuishi ndani ya hiyo neema. Ndio maana unaona mimi kwangu ni rahisi. Sina wasiwasi.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu kweli kweli.
Sio wa bikaka.
Hapana, yule alikuwa ni baba wa mwili. Ninaye baba
ambaye ni Mungu.
Ambaye ni Mungu.
Kwa ukiamka asubuhi unasema Baba nakushukuru.
Nakushukuru kwa jana, kwa leo na kesho. Nakushukuru maana nitafika. Sina imani. Najua nipo. Ndio.
Imekuwa njema sana. Imekuwa njema sana kuzungumza haya maneno ya uzima ambayo yanampa tu huyu mmoja ushuhuda kwamba kumbe haya maneno yanatakiwa tu kuyasikiliza, haitakiwi kujikamua sana kuhusu kuyaishi.
Amina.
Yenyewe tu maneno yenyewe ni uzima, yani yakiingia tu unaishi.
Ndio.
Ni? Unaweza ukamshauri nini huyu wa mtazamaji katika namna moja au nyingine katika kwa mustakabali mzima wa haya maneno?
Mimi ninachomshauri mtazamaji na msikilizaji, kwanza tuachane na mazoea ya dini. Unaposikiliza neno la uzima, pokea, sikia tu. We sikia. Usikalie kusema sijui mimi itakuwa hivi au nitatengwa, nitafanyweje. Hiyo achana nayo. Sikiliza maneno ya uzima yanakuambia nini. Kama hivi mimi ninavyokuambia. Maneno tu. Amini Yesu alikufa msalabani, alichukua dhambi zako zote. Wewe uko huru kabisa. Huhesabiwi dhambi. Unachokitaka kwake yeye, wewe ni kuomba tu, atakupatia. Maana yupo kwa ajili yako. Si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Baba anahitaji 1, 2, 3, atakupa, hata kunyima. Yaani ninachowaomba, wapende kusikiliza maneno ya uzima, si maneno yale ya kwenda kuua, maneno ya kukufunga. Wewe ukifanya hivi utakufa. Hautakufa. Kifo, magonjwa, kila kitu alichukua. Kwa nini unakaa nacho?
Preach it, preach it.
Acha, acha, acha. Wewe ni huru. Kuwa mzima. Pokea uzima. Kwa nini unaacha uzima bwana? Wewe unaambia utakufa. Unakufa wapi? Hufi. Utaishi na utakuwa mzima. Achana kabisa na mafundisho hayo. Tena ukimsikia mtu anakufundisha sijui utakufa, ukifanya hivi utakufa, mwambie wewe, mimi na wewe tuko njia tofauti.
Wewe uko njia ya mauti, Mimi niko njia ya uzima.
Samahani. Mimi niko njia ya uzima. Mimi ni mwana huru kuanzia sasa. Naomba upokee kwa neno hili la uzima.
Nimependa hicho ulichosema mwisho kwamba ukisikia mtu anakuambia kwamba wewe utakufa, umwambie kwamba achana naye. Mimi na mimi niendelee tu kwa kutokea hapo. Wanasema kuna ushirika gani kati ya nuru na mauti? Na nuru na giza. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Mimi naiweka hivi, kuna ushirika gani kati ya mauti na uzima?
Ndio.
Unakumbuka hata Yesu wakati amefufuka, wanafunzi wake wakaenda kumtafuta pale, afu pale malaika wakamwambia, nyie mnamtafutaje mtu aliye hai?
Katika wafu.
Katika wafu, ya.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozungumza uhai unazungumza nuru, afu unaenda kutafuta hiyo nuru kwenye giza.
Kwenye giza, ya.
Kwa hiyo ukisikia mtu anaongea giza, yani anaongea habari ya kwamba wewe una dhambi, akiwa anaongea kwamba wewe utakufa, maana yake ni kwamba huyo mtu ni pati yake ni giza. Kwa hiyo hawezi kuwa pati na wewe kwamba wewe ni nuru afu yeye giza, mkaelewana, hamwezi kuelewana. Kwa hiyo mtu kama huyu ukimuona mkimbie. Mkimbie kama unavyoikimbiaga zinaa. Yaani mtu anaposema wewe una dhambi, mkimbie, yani mkimbie, afai, kwa sababu huyo huduma yake ni ya kuua. Anataka auue, anataka akuue wewe, anataka akufanye wewe mateka kwa mafundisho yake ya uongo na madanganyo matupu. Tusikubali kabisa kutembea katika namna hiyo. Sisi ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamepewa tu kusikiliza haya maneno, unayasikiliza, yanaingia, afu unaishi tu hivyo, yani haufanyi yani hivyo, yani unaishi tu.
Hivyo tu. Haina nguvu.
Yani unaishi tu. Kwa hiyo mimi nakushauri ishi. Ishi tu. Yani we ishi tu. Yani ishi, sikiliza haya maneno afu ishi tu. Amen. Mungu amewabariki sana. Tunawapenda. Wakati unaendelea kupata kipindi kingine siku cha mbele huko katika kipindi cha Saa ya Neema na Kweli, tutaendelea kuzungumza shuhuda hii na ile na ile. Ninawapenda sana. Mungu ni mwema. Karibu tena wakati mwingine. Bye.
Amen.